Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
Yes, naam, moja kwa moja kutoka banda la video. Mimi ni Mwamba Kachil. Pengine unaweza kaniita ubavu, na huu ni wa chuma pamoja na nondo nyingi. Naomba nikukaribishe wewe ambaye umeamua kutupa nusu saa yako pendwa kabisa kuangalia vitu tofauti tofauti pengine ambavyo huwa unapigwa, unadanganywa kwenye kazi zetu za sanaa, especially music video. Tunaona wadudu na wenyewe wameweza kututembelea bandani, wakasema wakae na Mwamba. Huyu ni kipe, acheni tumuite Peo, Pepeo. Vipi ndugu yetu, umetupenda zaidi au umetumwa wewe? Yes. E bana, karibu sana kama ndo kwanza kabisa umetujoin bana. Hili ni banda la video. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one, lakini tumekutana hapa kuangalia video ya msanii Feza Kessy, imara kabisa, moja kati ya mabinti wasichana ambao wanafanya vizuri mziki wao na wana haso kwa namna yao wao. Alikuwepo kwenye Big Brother, alikuwa mtangazaji, amekuwa mwimbaji, anafanya vitu vingi. Tunaweza tukaita ni multipurpose, si ndio jamani? Multipurpose ni kitu ambacho yani mtu ambaye anaweza kafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Sometimes unabadilika unafanya hichi, sometimes unabadilika unafanya hichi. Sasa tupo naye hapa Feza Kessy na hii ni video yake, ni chupa sasa ili inaitwa Siwezi. Wewe utamalizia mbele huko kama ni Siwezi nini, lakini video inaitwa Siwezi na director ni Fole. Yeah, anaitwa nani?
Gachi B.
Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa so ize. Siwezi kuliwa misio ize.
Yani kwa chipsi zako za bukujero nataka unikule kweli.
Siwezi kuliwa.
Kavocha unatuma kajero na bado unataka unikule kweli.
Siwezi kuliwa.
Ya matumizi unanihonga 3,000, mi navaa ununui hata kiatu, hulipi kodi, upo upo tu, unafoka unanijia juu, eti na wewe umekuja na renji, unadhani nitaingia unikule.
Siwezi kuliwa.
Asa na wewe nimekusindikiza, imekuwa sababu unikule.
Siwezi kuliwa. Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa so ize. Siwezi kuliwa misio ize.
Na hiyo ndo video ya kwake mwanadada Feza Kessy, imara kabisa, nzuri, yani unaangalia unaona kabisa okay, kumbe kuna story. Unajua siku hizi inatakiwa mtu ufanye kitu, yani story, yani sio tu unafanya video tu ambayo tu ni ya kawaida kawaida. Unataka kudeliver nini? I think madirector wamekuwa ni watu ambao pengine wanahoji pia, wewe lengo lako ulikuwa unataka nini kwenye hii video mwisho wa siku?
Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa so ize. Siwezi kuliwa misio ize.
Allow me to take you to the location ya hii video ambayo inaitwa Siwezi, na location bana imefanyikia hapa hapa Dar. Tunaona siku hizi yani sio issue sana kusafiri. Yani watu wanaweza kumalizia shughuli ikawa kali humu humu ndani. Unaweza kuniuliza mimi ni kwa sababu gani? Mimi naomba nikujibu kwa sababu gani. Madirector pamoja na wasanii wameona washutie tu hapa hapa Dar, washutie hapa hapa Bongo, sio kama ilivyokuwa zamani kusafiri. Moja, tumeanza kukubali vya kwetu na kuwa proud na vya kwetu. Hapo zamani tulikuwa bado kama hatuelewi tunavikubali vya kwetu au hatuvikubali. Lakini right now mtu anasema bana, mimi nashutia hapa hapa Bongo. Tunaona wasanii wanaenda Mbeya, wasanii wanaenda wapi, wanaenda wapi, humu humu Bongo tunapata hizo sehemu, tunaenda Zanzibar, tunapata hivyo vitu. Sasa na kwenye hii video story hiyo unaona kabisa imetaka kama Uswahilini, imetaka kama yani mazingira yani ya Dar es Salaam, na kweli yamepatikana humu humu. Sasa allow me to take you to the location, uone location za hapa hapa Dar ilivyokuwa huko location. Mambo safi, good.
Wa mambo. I'm good, mambo.
Fresh kabisa, ndo saluni hapo umefika.
Yes, kwa dada D.
Kwa hiyo hapo unakuja kubadilisha nywele, unakuja kufanya nini?
Nataka nibadilishe nywele kwanza.
Unaziweka zinakuwaje?
Zinakuwa za kisanii.
Za kisanii zitakuwa zina maana wewe ni mtu wa rangi rangi sana.
Yes, napenda sana rangi. Alafu the best rangi ni kwa dada D by the way. Alafu pia mi napendaga hizi nywele short. Kama hizi nazibadilisha rangi alafu nakata fupi. Huku kunakuwa kuna kiupara, sio watu wengi wanajua kuzifanya.
Kuiweka mpaka ikakaa kabisa hapo inaweza kuchukua muda gani kwako?
Nitanichukua kama dakika kama 20 tu.
Kama 20.
Banda la video.
Siwezi kuliwa. Asa na wewe nimekusindikiza, imekuwa sababu unikule.
Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa misio ize.
Yaani unataka unikule? Okay, music anzisha.
Siwezi kuliwa so ize.
Yoyote tu, mengi yote.
Dada amenifurahisha mimi jamani. Huyo. Aya, aya.
Ndo yako dhamira kunipiga mapicha, nataka kunila. Punguza hasira, nataka kunila.
Yuko busy.
Tuliza mpira, yani kwamba kolabo usitake kunila.
Ah. Aya.
Kunila.
Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa misio ize. Siwezi kuliwa suize. Siwezi kuliwa misio ize.
Banda la video.
Bwana gang, mambo vipi tena? Sasa right now tunaenda kwenye sehemu inaitwa changamoto. Changamoto ni moja kati ya vitu ambavyo haviwezi kukosekana kwenye video yoyote, kwenye kazi ya sanaa yoyote. Changamoto zilisema bana, sisi tutakuwepo mbele, tutakuwepo nyuma, tutakuwepo katikati, tutakuwepo leo, tutakuwepo kesho, tutakuwepo always. Na hii video niamini mimi ilikuwa na changamoto zake pia. Sijui kama unanielewa ninavyokuambia kwamba huyu Feza ni msanii ambaye ni Mtanzania na amekaa Tanzania, lakini mitaa mitaa sijui mwambie bwana sijui Mwananyamala sijui kwa Kopa sijui hapo sijui nani nani ndio njoo location huko hajui. Yaani haelewi bana, hapa hivi ni wapi, unajua hapa ni wapi hapa? Sijui. Yaani haelewi location. Kwa hiyo ana mtu wake. Watu wengi pia wapo hivyo. Kuna mtu ambaye ni kazi yake kwa ajili ya usafirishaji wako wewe, kwamba kukupeleka hapa, kukutoa hapa, kukupeleka hapa. Sasa wewe ndo msanii, wewe ndo unashoot video. Tena kona ipi? Manyanya ipi? Akili hapo tena inakuwa haiwezi kufocus. Inabidi unakopa na mtu wako assistant, hata kama sio assistant. Kuna wale ndugu zako fulani, bro niangalie tunafanyaje bwana, nilipata 4 sijui ya nini. Naambia njoo nielekeze njia huku mimi. Kwa hiyo anakuwepo anakusaidia vitu kama hivyo. Ngoja twende tukaone changamoto za hii video ya kwake Feza Kessy, inaitwa Changa What Gang. Sauti mbona hafifu, inakuwa Changa What Gang.
Changamoto.
Changamoto so far ambayo umekutana nayo ni nini?
Changamoto kwenye nini labda? Kwenye
Leo tangu umeamka.
Sana sana nadhani tuna shida na muda wa bongo, hatujui ku keep time. Mimi pia nikiwa ndani ya hapo, pia mimi kuna watu nimewachelewesha na kuna watu wamenichelewesha. So naweza kusema ni muda.
Uliniambia kuna madansa, kuna wale wasanii ambao ni waigizaji, wale anacheki director au ni kuna mtu wako wewe ndo anakuwa anatafuta?
Okay, kuna ambao wako na director na kuna ambao wako na manager. Lakini manager anafanya kazi na director wako. Wako very close. Kwa hiyo kuna ambao hata sijui, either ni manager ama ni director, sijui. I don't know. Kwenye hii video kwenye masuala ya actors na ma extras nimewachia wao. Kitu ambao mimi najua ni dancers. Ma dancers mimi niliongea nao, yeah.
Waga unakuwaga free kutaja kiasi cha video, yani kiasi cha gharama ambayo umetumia kushoot video?
Hapana, labda muulize director, labda atakuwa okay. Ehe. Labda atakuwa okay kutaja.
Kaa hivyo kumbe.
Umeona sasa eh?
Kelly Hilson. Au ni nani huyu?
Ah, huyu ni Feza Kessy, Keri yupi tena?
Nakubali. Siwezi.
Banda la video.
Umeshafahamu ni wapi hapo?
Nimesikia wakiongea kwenye simu, nilisikia Kimara. Sasa sijui kama ndo huko, siko sure. Nasubiria location. Lakini nilisikia Kimara, nilisikia Ubungo, nilisikia sijajua. Kuna sehemu inaitwa Ubungo Kimara, labda ndo hapo.
Bana, kuna Ubungo maziwa, kuna Ubungo maji, kuna Ubungo msewe na wenzake. Alafu Kimara kuna Baruti, alafu kuna Kimara Temboni, alafu na wenzake pia.
Wapi Uswahilini zaidi?
Mwenetu Kimara.
Banda la video.
Bana, karibu sana kama ndo kwanza kabisa umetujoin. Ili inaitwa Banda la Video. Unyama ni mwingi jioni ya leo, na itoshe kusema tulikuwa tupo na Feza Kessy na bado tuko naye, tunaangalia chupa lake Siwezi. Director ni Fore. Sasa itoshe kusema kwamba right now we gotta go, tunaondoka, tunaenda kwenye sehemu ambayo inaitwa surprise guest. Surprise guest ni mgeni ambaye anaweza kawa amehusika kwenye chupa husika kwa namna moja au nyingine. Inawezekana ameplay part yoyote, inawezekana akawa labda let's say ni makeup artist, inawezekana akawa labda ni dancer, inawezekana akawa director, inawezekana akawa ni mtu wa set designer, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jioni ya leo allow me. Jamani ni binti jamani huyu. Ni jioni sasa jamani. Feza Kessy.
Hatari. Bana, leo tumekuwa blessed na mwanadada mrembo Feza Kessy. Huyo hapa amefika bandani, walisema oh, banda bwana amekuja sasa, mtoto mzuri ni jioni sio jioni. Nasema tuwalete tusiwalete. Ana nuru, ana nuru. Hatari. Bana Feza, karibu sana bana.
Asante.
Bana, sisi tupo bandani hapa, tulikuwa tumekaa tunaangalia video ya mwanadada anaitwa Feza, inaitwa Siwezi. Hii hapa. Kwa nini director Fole ukampa dhamana ukamwambia Fole Siwezi hapa shoot? Na tunaamini Bongo tuna madirector wengi, lakini why yeye?
Ni kweli. Nilionyesha kazi zake kadhaa na nikazipenda sana, na mimi nimekuwa mkimya kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo nilivyorudi nilitaka niangalie ni nani sasa hivi anafanya vizuri kwenye swala la directors. Nimeshafanya kazi na directors wengi wengi kidogo. Kwa hiyo nikaambiwa Kaka Folex is a beast right now. Nikaonyesha kazi zake, nikasema okay, ngoja nimjaribu. Yeah.
Kitu gani alikusurprise sana wakati mna shoot hii video ukasema
Anajua kufanya kazi under pressure. Yaani tulivyokuwa tuna hahaha machangamoto, yeye alikuwa relaxed though.
come okay.
Muda wote amerelax, sauti ndogo, hana kelele. Yeah, nilishangaa.
Si yule director, oya mnanichanganya.
No.
Okay.
Hata nilikuwa nikipanic anakuja anakaa anakupigisha story mpaka una relax.
Okay.
Yeah.
Banda la video.
Siwezi kuliwa, suize. Siwezi kuliwa misio ize.
Oya mwamba, pause hapo.
Eo.
Dakika kwanza sekunde 59 pale.
Ehe. Ndio.
Dafeza unapaona hapo? Unaiona hiyo background hivyo vibendera bendera hivyo?
Yeah.
Na nitaka kuuliza kwa nini vinatumika sana kwenye video? Yaani na wewe ulivipenda kwa nini? Yaani inakuwa kama nembo, yaani madirector wetu inaonekana kuna upungufu wa ubunifu. Unaona? Yaani kibongo bongo sana vinakuwa vitu kama hivyo.
Okay. Hiyo ilikuwa ni idea ya director.
Na wewe uliipenda?
Director aliniletea hiyo idea, akaniambia tunataka bata, na mimi nilimwambia tunataka bata ya Uswahilini.
Okay.
Kwa hiyo Uswahilini hizi nini decoration ndo zinakuwaga ziko available sasa sana kwetu. Na ndo hiyo nilioitaka na ndo yeye aliyoitaka, na nikakubaliana naye.
Haya.
Yeah.
Mwamba turudi nyuma kidogo pale. Sijui dakika ngapi pale wanapokunywa kunywa pombe pale.
Twende twende, wewe niambie.
Okay.
Pale yani chupa zote zile hazina nembo. Kwa nini kibongo bongo inakuwa yani kila video ikishutiwa chupa zinakuwa hazina nembo? Yani wanafeli madirector au ni makampuni inashindwa kutoa kwamba kuangalia tunatakiwa tutangaze biashara yetu na wasanii au inakuwaje?
Okay. Okay.
Kwa sababu pombe inatumika sehemu nyingi, alafu machupa tunakuwa tujui ni bia gani.
Hatutaki kufanya matangazo ya bure. Simple.
Ha, ndo nachuki hapo ndo napoishi.
Kwa hiyo tulitoa makusudi.
Kwa sababu gani nakwambia hivi? Ikiwa nchi za wenzetu huko nje, yani bia inaonekana. Nakupa mfano.
Inaonekana kwa sababu wanakuwa wanafanya tangazo. Kwa hiyo unawa approach ile kampuni, alafu unawaambia nataka kufanya video, tunaweza tukafanya kazi pamoja, imeenda. Sasa hii tulikuwa tuna hela ya kushoot, tulikuwa hatuwezi kusubiria na sponsor.
Banda la video.
Kwa kitu kimoja kwenye hii video tumepigwa sana.
Okay.
Yaani sana. Feza Kessy toka mwanzo wa video mpaka mwisho ametumia wigi hili moja. Alafu katika uchunguzi wangu mimi nilioufanya toka namjua huyu dada, asilimia kubwa interview zake zote anazopiga anapiga na wigi hilo ambalo ndo tunaliona hilo hapo. Mnaliona hilo? Kuna interview alifanya kwenye media fulani hivi. Kwenye ile media alipiga wigi hili hili. Mnaliona wigi fulani hivi. Alafu kuna interview alipiga Wasafi kwenye Refresh. Alipiga wigi hili hili. Alafu unyama yes ndani humu mbandani ametupigia. Sasa sijajua, unajua huyu dada ni piece moja kali sana. Alafu ana mambo yake. Mimi siamini kwamba huyu dada anaweza akakosa mawigi mengi au nini. Yaani ana vitu vyake. Niliamini kwamba huyu dada anaweza akawa na vitu fulani hivi kwamba leo anapiga hili. Yaani mimi ninachoamini huyo dada ana uwezo akasema mimi kwa siku nabadilisha mawigi 12. Yaani kila saa anapiga wigi lake.
Vita sasa ya mawigi.
Si ndio hivyo? Sijaelewa mtu imara. Maelezo kwa kina.
Kwanza kabisa napenda nywele fupi. Kwa hiyo ukiniona na hivi viwigi havikuwagi ni hicho kimoja, lakini kinakuwaga ni kifupi, kinabadilikaga rangi. Lakini ni ngumu watu sometimes Kuona au kuelewa kutokana na picha. Sawa? Hii wigi unaona kwenye hii video ndio hii hapa niko nayo, ulikuwa unataka nitoe hii kofia ndio hiyo hiyo. Sawa? Sina swag za kubadilisha wigi kila siku kwa sababu kwangu mimi haina maana, haina tija. Kuna wadada ambao wasanii, na sio kwa ubaya, wanapenda kubadilisha wigi kila siku kwa sababu hiyo ni swag yao, ni njia yao ya kujimarket.
Banda la video.
Bwana, kama kuna kitu tumepigwa hapo mwanzo hapo.
Wapi mwanzo hapo?
Umeona, kwa sababu sisi wenyewe ni Waswahili, afu video uje imefanyika Kiswahili.
Ndio.
Ndio.
Afu si watoto wa Kiswahili tunaelewa.
Bwana watoto.
Ndio.
Kama hapo dada yetu hapa Feza alikuwa anakula chips hapo. Tumzungumzie Feza kwanza. Yaani kwanza kitendo cha kula na mkono wa kushoto, yani sio maisha yetu ya Kitanzania.
Sawa.
Yaani kama katupiga hivi. Umeona, alitakiwa ale na mkono wa kulia ambao Waafrika wengi ambao tunaishi maisha hayo.
Kwani ngoja, hivi ni Waafrika au duniani kote?
Waafrika.
Ngoja ngoja sasa mkiniambia duniani mambo chap chap duniani umeenda lini?
Sio duniani.
Sio duniani, sio duniani.
Yaani
Sio duniani.
Ni Tanzania tu.
hiyo ni Afrika.
Ulaya tunakula na mkono wa kushoto. Endelea.
Ulaya ni mkono kushoto. Okay. Twenzetu baba.
Tuendelee.
Umeona? Kwa anakula na mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, na maana vitu ambavyo Uswahilini sisi hatuvijui hivyo, umeona, Kitanzania kwa ujumla.
Wa kushoto. Hatufanyi. Sawa.
Na kingine hapo, huyo jamaa alikuwa anapiga nondo hapo. Akawa amesimama. Yaani jinsi alivyosimama, yaani alikuwa kama anasubiria kuchambwa hivi. Kwa sababu kainuka ongei chochote wala gusi chochote, yani kasimama tu. Umeona?
Sasa mtoto anamchana kwamba siwezi kuliwa, kwa hiyo huwezi kuliwa sio?
Yaani kama alikuwa anasubiri yani asemwe, yani kainuka asemwe. So kainuka anafanya action fulani.
Okay.
Kwa hiyo yani hapo hawajafanya
Umemuelewa eh?
Ya, ilibidi onekane na force mchezo.
yani wanaonekana kabisa wana act yani, sio kama ni uhalisia. Kwa sababu
Ngoja ngoja tumsikilize huku ali mtu wa jogging tutakwambia. Ngoja ajibu.
Nani?
Alafu nita si unamjibu?
Simjibu, ni kama tu mimi nimeona ameongea yake. Hakuna kitu naweza jibu maana mimi sio director.
Okay.
Yeah.
Sasa Mwamba, sikia sasa. Hapo kuna kosa la director.
Lipi?
Katuzingua sana unajua.
Kwenye nini?
Unajua hapa ananikera lakini nikipanga hapa ananikera kishenzi.
Eh?
Umeona hiyo shot hapo huyo Feza Kessy anakula hapo. Sawa. Unaonekana anafanya conversation na huyo mshikaji hapo. Lakini angle alikuwa anachukulia kwa kamera anafanya kama wamelingana, yani kama kimo walingana. Yani muuni kamshuti kuanzia kwenye mabega, kushuti chini, kushuka chini. Dem anaonekana mwili wote. Kwa nini asinge balance kamera tukaona wote kwa pamoja kipindi anazungumza naye?
kabisa.
Hebu angalia hiyo shot hapo. Hapo unaiona? Namna hiyo.
Hiyo ni close up.
Yaani haonekani vizuri, yani alivyomshuti shoot director sio alikuwa.
Kwa sababu haukuwa unataka kumwangalia jamaa, ulitaka kuniangalia mimi.
Hapana, hapana.
Pale kuna mazungumzo.
Hiyo ni kiufundi zaidi. Wewe sio director.
Yaani pale kuna mazungumzo.
Sikiliza. Okay, ngoja.
Wewe sio director.
Sikiliza basi. Uzuri wananchi pia wanatuangalia, wanatufuatilia. Hii ni Wasafi TV, Africa is watching jioni ya leo. Dondosha comment yako tuambie hapo. Yule jamaa alivyokatwa vile ni sawa? Lawama inabidi tumdondoshee director au tumdondoshee Feza Kessy au tumdondoshee nani?
Dakika ya pili sekunde ya kwanza.
Dada una takwimu bwana.
Okay.
Dakika ya pili sekunde ya
Sekunde ya
Sekunde ya
kwanza.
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 Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Hapo hiyo.
Hiyo hapo.
Hapa hapo.
Mbili.
Hapo dada nimeelewa amevaa vizuri pamoja na dada Feza. Lakini katika miguu yao wote wako vizuri. Mmoja tu karibu show, yani hijakaa vizuri.
Yupi huyo?
Yani wote wamevaa viatu sawa. Umeona hapo dada?
Yule dada pale, si ndio?
Huyo amevaa black na white.
Yani wote wamevaa sawa. Yani wote wamevaa vizuri, uniform nzuri na wamekaa vizuri yani.
Uniform yani kwa lugha rahisi.
Lakini kuna mmoja tu afu sasa ndo kakaa mbele, yani haijakaa vizuri. Yani imeonekana kama vile sijui ulipeleza kapesa ka viatu. Sijui yani iko hivyo yani. Haijakaa vizuri.
Nimekupenda sana.
Haya, walete Feza.
Nipe majibu hapo sister, maana sielewi.
Kiukweli jibu ya hapo hata sina.
Wala mwenyewe inawezekana kugundua wakati uko location.
Wala sikugundua, lakini kwenye obviously nilipokuja kuangalia video niliiona, lakini mimi niliona imekaa kama swag, sikuichukulia kama ni kitu kibaya.
Yani hapo at least kidogo ni wewe ndo ungekuwa different na wenzako.
Spari tayari kashavaa vitu vyote different jamani.
Niko tofauti. Mimi niliona ni kama swag tu hiyo raba yake.
Yani sister yuko tofauti na wenzio.
Alafu huyo dancer ni dancer, yani ni dancer heavy duty, nimuiteje, nisaidie.
Yeah, yani ambaye ni main inabidi akae mbele yani.
Huyu ni dancer, huyu ni main dancer. Huyu dancer ni matatizo, ni mambo mbaya Warusha tunasema, au sio? Ni mambo mbaya. Kwa hiyo na yeye lazima alikuwa tu aonekane tofauti kidogo, maana ni noma, ni shigi. She's a, yeah, ni mwalimu wao pia.
Banda la video.
Feza, kuna mtu umekuja naye hapa ni nani?
Dogo mmoja hivi huyo hapo nimekuja naye. Unataka azungumze?
Ni Yes.
Naye atoe critic au sio?
How I see that the video is based, it shows that like it's based in a low quality thingy, living life, and also you see how it starts, yeah? It shows that life is hard and stuff, and that the buildings are not that good and great.
Yeah. Yeah.
But then yet she's still wearing all this good stuff and chains, and while it's supposed to show that where they come from, yeah, it's hard.
The low life. Yeah. Oye bwana gang, mambo vipi? Naomba niwaambie kitu kimoja. Mama Chapchap unajua hajaelewa. Na watu wengi ambao wanatuangalia hawajaelewa. Naomba ni translate. Kama hamtojali. Kizungu changu hichi hichi ambacho cha kuungaunga. Anachokizungumza hapa anasema kwamba video inavyoanza inaonyesha ni mazingira ya Uswahilini, maisha magumu, lakini mwanadada Feza tunamuona yeye kajiweka yani kishua.
Uswazi.
Hiyo kama inakuwa haielewi yeye kwake. Unaweza kumjibu?
Kama iliti maana anauliza kwa nini nimevaa.
Kwani siwe kijola?
Okay.
Yes, ndo anataka kujua. Sasa jibu langu itakuwa kujibrandi.
Okay.
Tunarudi pale kwenye kujibrandi. Labda nijibu. I think kwamba mazingira tuliotokea haimaanishi ni lazima tukae hapo hapo. Tunakuwa tuna dreams, tunakuwa tuna ndoto za tunapotaka kwenda.
Okay.
Kwa hiyo nadhani naweza nikawa naishi kwenye mazingira hayo, lakini na mimi kuna swag zangu nazipenda, nazitaka, nazinunua ili nijione nimekaa kama labda kina Beyonce or whatever, whatever, ambayo inawezekana. I think ni nguo tu.
Ni nguo tu.
Ni nguo tu. Hata uswazi wanavaa. Nguo hizo maana hata mtumbani zipo.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Nyama ni mwingi jioni ya lini? Yes, thanks for your time. Asante sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumefika sasa hivi ni ukingoni jamani, ndo tunajiacha jiacha. Baada ya hii show tu kuisha, nenda YouTube pale, andika banda la video on YouTube, kwenye channel ya Wasafi Media. Utatupata vizuri kabisa show hii hapa na zingine ambazo zimeshawahi kupita vizuri. Jiache, tulia, angalia. Na shout out nyingine pia nimpe mwanangu huyu hapa anaitwa Zoo. Kwenye makeup bana ametupa nuru hapa bandani, unamcheki Feza mgeni, amepoa dada wa watu, nakwambia sio mtu na rangi huku umepiga vizuri, ana nuru bana. Mama Chapchapu hiyo makeup hajakufanyia huyu, si ndio eh? Sio kampa kesi dada wa watu. Si ndio eh?
Kwa sababu hii ni nzuri zaidi sana.
Hiyo ni mzuri. Ogopa mtu anayesema nzuri mzuri. Ni huyu hapa.
Ni sana.
Eh bana, shout out kwa mwanangu J4 Baba Shop yupo Sinza Kamanyola, na wanangu hawa hapa Denim Claw kwa majinsi yanapatikana pale Palestina opposite na hospitali pale. Nenda, kuna madenim ya kila aina, yani nyeusi, kaki, hizi za namna hii, sampuli zote kaishi nazo. Hapa chini hapa huyu mwanangu anaitwa David Sportwear yupo zake Kariakoo pale, ukitaka mokasini, ukitaka labda kwa ajili ya michezo kama za Feza Kessy, kama baba hili dundo bwana. Baba hili sio nuru baba. Hili sio kwa David hili baba. Hili kama limekata kidogo hili baba. Hatari pia zinapatikana. Hii inapatikana kama hii, lakini hii imechoka kidogo. Ndio. Ilala fulani hivi. Boma kidogo. Karume hiyo. Eh bana, thanks for your time. Tulikuwa na Feza kwa chochote basi kama ulikuwa unataka kutuaga, kutuambia.
Mimi nimefurahia kufika hapa, nimefurahia crew yako, wamenifurahisha sana, na kwa wanaotizama ningeomba support yenu. Ni Ilala hiyo inapiga. Mzee wa Dux.
Nataka mzigo.
Kwa hiyo asanteni sana, naombeni support yenu, msikilize mziki, mshare, msupport.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.